Gentlemen, hit them up with this one.
Ni Super Bowl halftime show kwa sasa ni topic ulimwenguni, hasa kwa mashabiki wa game ya rap, na hii ni kutokana tu na historia kuandikwa kwa mara ya kwanza kutokea kwa Dr. Dre, Uncle Snoopy, Eminem, Mary J. Blige, Kendrick Lamar na rapper 50 Cent huko Inglewood Stadium, California nchini Marekani siku ya jana Jumapili ya Februari 13. Kama ambavyo nilikwambia kwenye uchambuzi wa mwanzo, NFL waandaaji na wasimamiaji wa tamasha hili la Super Bowl halftime show ni kwa mara ya kwanza kwa jumuisha malegend tena upande wa game ya rap, kwani ilikuwa imekwisha kuzoeleka sana mara kadhaa ama mara nyingi kila mwaka tamasha hili wasanii wa imbaji ndio walikuwa wakipewa nafasi zaidi. Reaction kwa mashabiki wa muziki, wadau wa muziki pamoja na wasanii pia imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Licha kwamba hiki kitu kilifanyika siku ya jana, lakini mpaka sasa ukipita kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, ukipita kwa baadhi ya mastaa pia wameweza kureact pakubwa sana na kuweza kuipa hadhi ya juu kile ambacho wamekifanya Dr. Dre, Uncle Snoopy, Mary J. Blige, Eminem, Kendrick Lamar pamoja na 50 Cent. Ni historia upande wa hip hop pamoja na Super Bowl halftime show kwa mara ya kwanza. Sasa ukiachana kwa nchini Marekani, kila mmoja kureact in a positive way, kila mmoja kuonesha kufurahishwa na kile ambacho wamekifanya kila mmoja. Watu wengi ambao wamepata nafasi ya kuitazama show hii ya watu hawa sita kwenye game ya rap wanasema kwamba wameipata ile ladha ya muziki wa kipindi kile, kipindi ambacho mziki ulikuwa ni real OG ukilinganisha na kwa sasa. Wanasema kwamba mziki umekuwa ni mwepesi sana, kila mmoja ana uwezo wa kuufanya. Ukimpa maelekezo tu, ukamwandikia mtu yote mistari, akiingia studio basi ana speed bars, ngoma inaingia sokoni na kuuzika. But hii ni ladha ya Kendrick Lamar, Mary J. Blige, Uncle Snoopy, 50 Cent na Dr. Dre mwenyewe kama rapper, lakini pia kama producer. Sasa kwa nchini Tanzania pia kuna baadhi ya mastaa ambao wameweza kureact juu ya hiki ambacho kilifanyika, na Mwana FA kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka part ya performance hiyo ya Super Bowl halftime show na kisha kusindikiza na caption isemayo, kimsingi hii ndiyo ilikuwa main event usiku uliopita, hip hop kiboko sana. Ray naye pia akapost part ya hii performance ya Super Bowl halftime show na kisha kusindikiza na caption isemayo, man, this Super Bowl halftime show made my night. Damn, legendary. Afu akasema best halftime show ever. Old is gold. Don't you ever forget that. Kisha kameweka hapo hashtag isemayo bonge la show. Ambwene Yesaya AY yakaweka picha Dr. Dre na kusema Mara Mado, kisha akamtag hapo Dr. Dre, afu akaandika Dre Day every day, congratulations. Joh Makini pia akareact juu ya hii performance na kuweka post mbili tofauti. Post ya kwanza akasindikiza na caption isemayo naam, Hip Hop One Super Bowl halftime show ya kihistoria, kisha akaweka hashtag ya Dr. Dre, hashtag for the culture, new music on the way. Post ya pili akaja kusema naam, steam zimelipiwa, msirushe still Dre, kisha akaweka hashtag Dre Day, hashtag for the culture, new music on the way. Sasa kuna hiki ambacho Lady Jaydee pia amekuja kureact juu ya hiki ambacho kimefanyika, na hii kuonesha kwamba naye pia ni mpenzi mkubwa sana wa muziki wa rap, na aliweka part ya performance ya Super Bowl halftime show na kisha kusindikiza na caption isemayo nafikiri hii ndio zawadi yangu ya Valentine, asanteni sana, akaweka hashtag respect, na kisha kwa chini sasa akamaliza kwa kuandika hivi, nyimbo zangu mbili bora za hip hop za muda wote ni Still ya Dr. Dre na jina langu ya Professor J. Ukumbuke pia Lady Jaydee kuna baadhi ya interviews alisema kwamba yeye kabla kuanza kuimba alikuwa akifanya game ya rap, na kwa hiki ambacho pia amekisema ya kwamba anavutiwa sana na single ambayo Dr. Dre ilimweka kwenye map tangu kuachiwa kwake akiwa na Uncle Snoopy Still Dre, na ndio kazi ambayo pia siku ya jana walifungia kwenye performance akiwa na Uncle Snoopy. Lakini sio hivyo, mwishoni kabisa wasanii wote ambao walihusika ni Mary J. Blige, Kendrick Lamar, Eminem pamoja na 50 Cent wakapanda kwa pamoja kujumuika na Uncle Snoopy pamoja na Dre, na hiki kipande kuweza kutembea sana kwa sasa kutokana tu na kwamba Still Dre ni beat ambayo imekuwa ikitumika sana mpaka kwenye era ya muziki wa sasa kwenye baadhi ya competition za rap, na hii ni kutokana tu kwamba ni beat kali, ni beat ambayo inaishi, lakini pia upande wa muziki kazi yenyewe kile ambacho walikifanya Dr. Dre pamoja na Uncle Snoopy ni kikubwa na kinaishi. And Lady Jaydee pia mapenzi yake hapo hapa Still Dre, na kwa nchini Tanzania amesema jina langu ya Professor J. Hii ni kwa uchache tu baadhi ya kile ambacho wamereact mastaa wapo Bongo, mastaa wa muziki. Hii hapa ni SNS Mini Man.